Of our fathers' holy faith, we will be true to thee till death.
Ndio.
Na nukuu katika kitabu cha Pambano Kuu. Pambano Kuu ni ule ukurasa wa 314 kwa 315, Great Controversy. Ina maneno yafuatayo. Anasema ni kwa hao wamtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya pili pasina dhambi kwa wokovu.
Ndio.
Kama ilivyokuwa kwa habari ya kuzaliwa Mwokozi, ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili, ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini za watu. Yaani hapa usinichukie.
Yaani hawajui.
Yaani anasema ni kwa hawa mtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya pili pasina dhambi kwa wokovu. Waebrania 9:28.
Ndio.
Kama ilivyokuwa kwa habari za kuzaliwa Mwokozi Yesu, ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini za watu. Yaani kama kuna muumini saa hii makanisa lolote, yaani anatazama mchungaji, anategemea na ujumbe wa kurudi kwa Yesu wa kumwandaa, pole. Na kuna siku utakuja kuelewa kwamba sikuwaga wazimu. Nakwambia ukweli. Pole, pole sana. Yaani kama una akili za kutazama viongozi, pole, nakupa pole. Na hata nisita kuna nilisa kuomba hata samahani. Pole, nakwambia pole. Anasema hivi, walikuwa wameshindwa kutunza uhusiano wao na Mungu na walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo hawapo miongoni mwa idadi iliyoelezwa na Mtume Paulo. Mwalimu, yaani walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni kama saa hii.
Naam. Kama saa hii.
kuna matengenezo ya afya. Hakuna, usituhubirie hayo saa hii. Tusubiri tuhubiri nini? Yaliandikwa ya nini?
Na kwenye vitabu hivi vya Roho ya Unabii wanabagua visehemu nusu nusu.
wanachukua nusu Anasema hivi, kwa hiyo hawako miongoni mwa idadi iliyoelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Unaona? Kwa hiyo manake hawamo katika hiyo idadi. Maana Paulo aliwaandikia, bali nyinyi ndugu hammo gizani. Sasa hawa viongozi wa dini kwanza hawana ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, moja. Mbili, wameshika mapokeo, wamekataa nuru ya mbinguni. Maana ukikataa nuru ya mbinguni unashika mapokeo ya kwao. Inawezekana wameyatoa chuoni au sijui wapi au makanisani sijui. Unaona?
Ndio.
Sasa kama hawako katika ile nuru, wanaambiwa maana nyinyi ni kizazi, hammo gizani, wale watu wa Mungu. Maanake kama hawamo hao wanaoambiwa na Paulo, wao wako gizani.
Wako gizani.
Maanake wako gizani.
Alafu bado pia Yesu Kristo atarudi mara ya pili, watakuwa wale hawaelewi.
Na hawaelewi Maanake Yesu atakuja atawakuta gizani.
Kwamba Yesu Kristo anakuja Watakuta kabisa hawaelewi.
Sasa unategemea mimi nihubiri mtu nimwambie apate aliye gizani? Mathayo.
Na mtu ambaye atakuwa haelewi, ina maana hana maandalizi.
Hana maandalizi. Mathayo 15.
Ndio.
Aya yake ya 14. Mimi nitawaambia hivi. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote utawakuta shimoni.
Ndio.
Watatumbukia wote wapi?
Shimoni.
Shimoni. Umeona? Na mwalimu wangu, Unajua tusiseme tu watatumbukia shimoni.
Yeah.
Yaani kiongozi kipofu akiongoza kipofu mwenzake, wote wanatumbukia wapi?
Jehanamu.
Shimoni. Sasa tuulize, humo shimoni Ni wapi?
ni wapi?
Yaani tuwapate huko huko shimoni. Anasema hivi Methali 23:27, Methali 23:27.
Ndio.
Kwa maana kahaba ni shimo refu na malaya ni lima jembamba. Kwa hiyo kumbe humo shimoni, shimo hilo ni kahaba. Maana kahaba ni shimo refu.
Ndio.
Kwa hiyo kahaba ni shimo Kwa hiyo wale viongozi ambao ni vipofu watatumbukia kwa kahaba.
refu. Kwa kahaba.
Ngoja tumuulize huyo kahaba ni nani? Ufunuo 17.
Ni huyo mama wa makahaba. Utatumbukia kwa mama wa makahaba na utapokea chapa yake, mimi nakwambia ukweli. Kabisa kabisa. Ufunuo 17:5. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndiyo.
Ni unajikuta umeingia chapa ya mnyama utapokea na alama ya na sanamu yake utachukua
Kwa mama makahaba. na alama yake.
Na kuna mchungaji hapa karibuni, hapa nilipo mimi karibu hapa. Mchungaji, watu wanaendaga kusali ya Saturday. Wanaendaga Saturday kusali. Ni wa Saturday. Amewatangazia waumini wake, mimi nasikia. Amewatangazia waumini wake akawaambia kwamba kila mwanzo wa mwezi tutakuwa tunasali Jumapili. Kila mwanzo wa mwezi.
Jumapili ya kwanza.
Na kwa sababu ni ndindindi, na wenyewe wote waliomo mle wamekubali. Eti Jumapili wao wanasali kila mwanzo wa mwezi, wasali Jumapili. Inasemekana.
Ni hatari.
Inasemekana.
Jumapili ya kwanza.
Jumapili ya kwanza Waende wasali ibada.
wafanye ibada kanisani.
Na huyo ni mchungaji. Yaani huyo ni mchungaji. Aisee, ni hatari. Na ndio maana mwalimu wangu nataka ninukuu tena roho ya unabii hapa. Nataka ninukuu roho ya unabii hapa. Inasema hivi: ni shuhuda kwa kanisa, Testimony for the Church. Gombo la pili 337, na inukuu inasema, men and women are in the last hour of probation. Yaani wanawake na wanaume wako katika hali, yani katika saa ya mwisho ya kufungwa kwa mlango wa rehema. And yet are careless and stupid, na bado ni hawako makini na ni wajinga. Wamo mle. And preachers have no power to rouse them. Yaani hata wahubiri hawana nguvu ya kuwaamsha. They are asleep themselves. Wao wote wamelala. Sleeping ministers, wachungaji waliolala nao, preaching to a sleeping people. Yaani mchungaji aliyelala anahubiri watu waliolala wote.
Wote wamelala.
Wote wamelala. Wote. Hiyo ni nukuu, nimenukuu mimi. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili 337. Kwa wote hapo, wote, wote, wote.
Yaani aliyelala anamwamsha aliyelala.
Aliyelala anaamsha aliyelala. Ndio awamu nne. Unajua, chunga sana. Mimi nakwambia chunga sana. Mwalimu wangu.
Naam.
Hiyo nimetoka kwenye Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili hiyo. Sawa?
Ndio.
Ehe. Sasa nataka ninukuu kitabu kinaitwa Be Like Jesus, To Be Like Jesus. Lilikuwaga ni kesha. Be Like Jesus. 291 paragraph 3, 291 paragraph ya 3. Inasema, nanukuu, kwa nini baadhi ya wachungaji wetu wanaonesha kutokupendezwa sana na matengenezo ya afya? Kumbe nabii alijua wachungaji hawapendezwi na matengenezo ya afya. Nini? Ni kwa sababu mafundisho katika kuwa na kiasi katika mambo yote yanapingana na desturi yao ya kujifurahisha wenyewe. Yaani wao wenyewe wanataka nyama, sasa watakubali nyama? Hapana.
Haiwezekani.
Na si nyama tu, nazungumzia vitu vingi, maziwa, mayai, sukari, kila kitu. Kula usiku, haupaswi kula usiku. Kwa nini ule usiku? Unajiandaa kufa mapema. Sawa, usile. Fata taratibu. Yaani anakula baada ya lisali moja anakula tena. Sheria inasemaje? Sheria za afya. Nazungumza matengenezo ya afya kwa ujumla na nyama ikiwemo, lakini usije ukala nyama ukasema huu. Na nyama ikiwemo. Kwa nini mnakataa hiyo nuru? Anasema kwa sababu hiyo nuru inaenda kinyume na tabia yenu na mapendekezo yenu, mazoea yenu na desturi zenu mlizozoea. Kwa baadhi yao, anasema kwa baadhi ya maneno hili limekuwa kikwazo kikubwa katika njia yetu ya kuwaleta watu kuchunguza na kufanya mazoezi na kufundisha matengenezo ya afya. Kwanza nani anakuruhusu kufundisha sasa? Kufundisha matengenezo ya afya. Na kitu kimoja ambacho nataka nikiseme, afya ya kanisani, yaani ambayo imetolewa na Mungu kwa roho ya unabii, is very differ na ile wanayofundisha kule.
Afya. Kuna utofauti kabisa tena mkubwa. Kuna utofauti kabisa tena mkubwa. Yaani usichukue daktari wa kule uje tufundishie kanisani, hapana. Kuna watu wanaitwa medical missionary. Sema si wamefukuziwa wapi sasa hii wale matabibu wale
Kama kina Isaac Ndodi.
Ama kina Isaac Ndodi.
Walikuwa
Hao ndio walitakiwa kwanza hao walipwe na zaka, waendelee na maisha, wafanye kazi ya Mungu kanisani. Sasa hiyo hawapatani, yaani ni changamoto. Kwa baadhi ya maneno hili limekuwa kikwazo kikubwa kwa njia yetu ya kuwaleta watu kuchunguza na kufanya mazoezi ya kufundisha matengenezo ya afya. Hakuna mtu anayepasa kutengwa kuwa mwalimu wa watu. Sikia hii sentensi. Hakuna mtu anayepaswa kutengwa kuwa mwalimu wa watu wakati mafundisho yake na mfano wake unapingana na ushuhuda ambao Mungu amewapatia watumishi wake kuhusu mlo bora.
Ndio.
Sasa wewe unampaje kuhubiri? Hapaswi kuwa mhubiri. Mla nyama unahubiriwa na mla nyama tu.
Lazima akifika sehemu ya nyama lazima asitesite hapo.
Asitesite. Matengenezo ya afya wanafunika funika. Unafunika nini? Sema ukweli, watu wajue. Wanashindwa kujua sahihi watu waamini nini. Kwa maana hii italeta mkanganyiko. Kupuuza matengenezo ya afya kunamfanya mtu kutofaa kusimama kama mjumbe wa Bwana. Yaani ukipunguza matengenezo unakuwa unajitoa kwenye sifa za watu wa Mungu. Wanashangaa, ndio maana wana hasira. Unajua mojawapo ya madhara ya nyama ni kuleta hasira.
Ndio.
Maana unakuwa tu hata mkali mkali tu.
Kwa kweli hayo ni madhara makubwa sana.
unakuwa Mkali mkali. Mwalimu wangu.
Naam.
Niendelee kunukuu.
Wewe chukua nukuu.
Na nukuu tena. Yaani kwa nini wachungaji jamani, acheni kufukuza waumini kwa mtindo huo kisa amehubiri kinyume na unachotaka. Hapana, hatuwezi kwenda hivyo. Message to Young People, MYP 179 paragraph 3. Ninasema vijana wa kiume na wa kike kama mimi ni wenu, wanapaswa kufundishwa jinsi ya kupika kwa kubana matumizi. Twende na kuachana na kila kitu cha upande wa vyakula vya nyama. Wanatakiwa wafundishwe. Sasa unawafukuza wafundishaji, unategemea nani atakufundisha wewe? Hebu kusiwepo na uhamasishaji kwa ajili ya maandalizi ya milo ambayo kwa kiwango chochote kile inatokana na vyakula vya nyama. Kwa nini? Jambo hili linaelekeza upande wa giza na ujinga wa Misri badala ya upande wa matengenezo wa afya safi. Hicho ni kitabu cha Message to Young People, ujumbe kwa vijana, ukurasa wa 179 paragraph ya 3. Wapendwa, kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Sasa ninamalizia kushuhuda na kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Maana kuna desturi ya kukataa huu ujumbe sahihi imo ndani ya makanisa. Ujumbe wa afya umetupwa mbali. Na ukitupa ujumbe wa afya, mimi nakwambia unajikuta haupo katika miongoni mwa watu wa Mungu. Nakwambia ukweli.
Kwanza mwalimu, ukitupa ujumbe wa afya wa sasa, amezungumza mtumishi wa Mungu Eli kwamba alionyeshwa ujumbe wa afya umefungamanishwa kama kiganja pamoja na ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo ina maana ukitupa ujumbe wa afya tayari wewe sio mjumbe wa malaika watatu.
Ngoja nije ninukuu hiyo. Anasema, je, kitu kile kile hakiko kinarudiwa leo? Hii ni Desire of Ages 213 paragraph 1. Je, hawako wengi hata viongozi wa dini ambao wanaifanya mioyo yao kuwa migumu dhidi ya Roho Mtakatifu, wakifanya isiwezekane kwao kuitambua sauti ya Mungu? Hawako wanaoikataa neno la Mungu ili wapate kushika mapokeo yao? Yesu alisema, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngaliamini na mimi. Hiyo hiyo Desire of Ages inasema, ikiwa Nathanieli alipokuwa akisema kule, angefuata viongozi wa dini asingemuona Yesu. Hey. Yaani kama leo viongozi wa dini hawajapewa ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili, wewe ukafuata, unatumbukia shimoni, unapotea tena kama mavi yako. Ayubu 27. Utapotea.
Lakini pia anasema Nathanieli Yesu alipokuja mara ya kwanza, Nathanieli alikuwa anasoma Biblia peke yake. Anasema kupitia hiyo, kama Nathanieli angetegemea viongozi wa dini wa kipindi kile, kamwe asingemuona Yesu. Na leo vile vile nakwambia ukweli, kama utakaa na viongozi wa dini za watu, kwanza nakwambia ukweli, hautakutana na Yesu mara ya pili. Wewe utajipata kwenye hali mbaya sana, nakwambia ukweli. Mwalimu wangu, umesema kwamba anayekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, anayekataa ujumbe wa afya anakataa ujumbe wa tatu.
Naam. Ina maana anakataa ujumbe wa afya malaika wa kwanza na wa pili na watatu.
Safi sana. Ngoja niinukuu hii. Na nilinukuu sehemu ya kwanza.
Naam.
Anasema hivi, matukio ya siku za mwisho, nasoma ya Kiswahili na ukurasa wa 68.
Ndio.
Au sura hii inaitwa sura ya sita, mtindo wa maisha. Sura ya sita. Mimi nasoma ukurasa ambao inasema watu wa Mungu huthamini afya zao.
Ndio.
Inasema hivi, matengenezo ya afya nilionyeshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule wa tatu, na umefungamanishwa kwa karibu sana na ujumbe huo kama vile mkono na kiganja vinavyofungamanishwa na mwili wa binadamu. Kwa hiyo matengenezo ya afya ni ujumbe wa malaika wangapi?
Naam. Watatu.
Kwa hiyo wachungaji leo wanakataa ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Sasa hao kama wanaukataa, maana yake wanajiandaa kupokea alama ya nini?
Ya mnyama.
Kwani unasemaje ujumbe wa tatu? Mtu awaye yote akimsujudu mnyama na sanamu yake atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo na kuchanganywa na maji. Ufunuo wa Yohana 14:9. Utaikuta hapo. Ufunuo 14:9. Kwa hiyo wanajiandaa kupokea alama ya mnyama, wataipokea. Mwalimu wangu, hao kwanza kuna jambo moja wanalolifanya saa hii, namalizia hapo.
Naam. Ndio.
Yaani saa hii mtu anayefundisha matengenezo ya afya akifundisha watu kuachana na ulaji wa milo inayohusisha nyama, akafundisha watu kuacha maziwa, akafundisha watu kuacha mayai na kila chochote ambacho kinaelekea upande muovu ule.
Mayai.
Unaona, kahawa, majani ya chai, majani ya chai, ile chai bora, sio na mengine mengine.
Ndio.
Mtu akifundisha hivyo, yaani unajua anaonekana ni mtu wa ajabu, anaambiwaje? Sikia, ngoja nisikie. Kuna mtu mmoja namnukuu, mchungaji mmoja na muhifadhi jina. Ikibidi tutatajana, mambo yakizidi sana nawaambia tutatajana.
Ndio. Ndio.
Maana uoga inabidi tufungie nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu kama tutaogopa kusema haya tutakufa tu, lakini pia tusiposema haya tutakufa tu. Tukisema napo mtatuua tu, haina shida.
Kwanza amesema kwamba tusiwaogope wanadamu, wanaoua mwili tu lakini hawezi kuua roho.
Sasa wacha ikibidi sasa tutachajana tu. Mchungaji huyo bwana nikamwambia, akasikia mimi nahubiri matengenezo ya afya.
Ndio.
Akaniambiaje? Wewe acha kuhubiri hayo. Unajua niliambiwa mtumishi niache kuhubiri hayo. Alafu nikaambiwaje? Utapata madhara makubwa. Yeye alishaacha kula nyama yeye. Na kumbe anakulaga nyeupe. Akisimama kwa watu wanamwambia asilagi.
Anakula kwa kujificha.
Anakula kwa kujificha. Unaona? Akasema utapungukiwa vitu baadhi. Ambapo roho ya unabii nasema ile sehemu ya kwanza nilisema vyakula vya nyama visipokuwepo basi kuwepo na nafaka, maboga, mbegu na matunda unakula. Sasa hii dunia imejaa nafaka nyingi, matunda mengi. Kwanza hela ya nyama yenyewe ni shilingi ngapi? Si unanunua matunda tena ina hela nyingine inabaki. Ni uongo tu, mpaka saa hizi hatujawahi kupata madhara yoyote. Na anakuwa mkonde, mkonde eti unakuwa mwembamba. Sasa kwani kuwa mwembamba ni kosa au ni dhambi?
Sasa mtumishi, unajua hata
Yaani sasa mtu kwambia umekuwa mfupi.
hata leo nashindwa kuelewa, lakini mtumishi, tunapojifunza habari za Adamu, naambiwa hamna aliyekuwa anamfikia Adamu kwa umbo.
Basi wao pia na dhambi kwa sababu hajalingana
Haya, wacha sasa dhambi tuseme kwa kizazi hiki.
na Adamu.
Wanyama unaosema nyama, tunasema hawali nyama, wanakula nyasi. Lakini bado wana afya ya kutosha. Sasa kwamba wewe mwanadamu ukila kwamba ukila wewe hizo nyasi kwamba huwezi kupata afya?
Kwa nini unapata na ukila nyasi unajua unakula direct, yaani moja kwa moja, ambapo yeye unakula nyama ambayo tayari imeundwa na nyasi zile.
Hey! Moja kwa moja. Yaani moja kwa moja. Umeona?
Sasa unatafuta nini?
Kwa hiyo umekula virutubisho nusu.
Umeona? Kwa hiyo ukihubiri kwamba nyama isiliwe saa hii kwa makanisa unaambiwa hivi, bwana unapunguza virutubisho.
Okay, ngoja nikusomee hii nukuu. Ukutane na nabii. Unajua na nabii nao wamempinga kiaina aina fulani hivi. Ngoja nikupe hii nukuu, anasema ni Ministry of Healing MH 316 paragraph 2, 316 paragraph ya pili, Ministry of Healing, huduma ya uponyaji, inasema ni kosa kuzani kwamba nguvu za mwili hutegemea juu ya kutumia chakula cha nyama. Unaona? Kwa hiyo kumbe huyu mchungaji aliyeniambia kwamba nitapunguza virutubisho, nikimweka chumba kimoja na Ellen, kwanza hawataelewana.
Ndio. Hawezi.
Maana Ellen anamwambia we, ni kosa ukizani hivyo, akili hizo ni mbovu. Ni kosa kuzani kwamba nguvu za misuli hutegemea juu ya kutumia chakula cha nyama. Mwili waweza kupatiwa mahitaji yake vizuri zaidi na kuwa na afya bora bila kutumia nyama. Inawezekana. Nafaka, unaona hii sentence, nafaka pamoja na matunda, njugu na mboga za majani vina lishe yote ya chakula inayolazimu kuifanya damu iwe nzuri.
Ndio.
Ukitaka damu iwe mbaya, kula nyama. Vitu hivyo havipatikani vizuri wala kamili kwa chakula cha nyama. Kama kutumia nyama kungekuwa jambo bora kwa afya na nguvu. Umeona? Yaani kama hivyo vyakula uhakikishe kabisa sokoni kwako hakuna njugu mawe, hakuna dona. Unajua mtu anakula nyama na sembe, Kula dona, nafaka zote, tafuta njugu mawe, mboga za majani na matunda, utayapata kila mtu sokoni kwake kwanza yapo. Hapa Tanzania hakuna kitu kama hicho cha kusema eti hakuna. Mwalimu.
Naam.
Kwa hiyo nukuu ya Ellen inapingana haya mawazo ya viongozi wa dini leo.
Ndio.
Na wao pia wameibuka kabisa kwenda kupingana na Ellen. Unajua saa hii viongozi wa dini wengi sana wanapingana na Ellen. Si Jumapili, si wapi, wanaona Ellen kama alikuwa amepotea potea hivi. Ngoja ni nukuu roho ya unabii hapa. Kwa sababu Ellen kuna sehemu moja aliwahi kusema. Aliwahi kusema hivi, kwani nikuonyeshe.
Ndio.
Kwenye matukio ya siku za mwisho, sura ile hapa nina kitabu kabisa, ngoja nikisome cha Kiswahili. Sura ya tatu, sura ya nne ya kitabu hicho cha Kanisa la Mungu la Siku za Mwisho. Anasema hivi, na nukuu hii nukuu.
Ndio.
Kuhusu wale wanaojisifu kwa sababu wa nuru yao. Wana nuru, yani wanajisifu tumepewa kweli.
Ndio.
Sawa. Na bado wanashindwa kutembea katika nuru hiyo. Kristo anasema, walakini nawaambieni itakuwa rahisi kwa nchi ya Sodoma ya Tiro na Sidoni kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, Waadventista wa Sabato, mliokwisha kupata nuru kubwa, mliotukuzwa mpaka mbinguni kwa njia ya upendeleo mbalimbali, mtashushwa chini mpaka kuzimu, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika katika Sodoma, mji huo ungekuwepo hata leo. Review and Herald, August 1, 1893. Hiyo inapatikana hapo Review and Herald, August 1, 1893. Kanisa liko katika hali ya Laodikia, uwepo wa Mungu haumo katikati yake. Kitabu hicho hicho, ukurasa wa August hiyo hiyo 1 1898. Yaani hiyo ni nukuu. Kwa hiyo uwepo wa Laodikia, Yesu hayumo ndani kwanza. Sasa Ellen aliposema hivyo, watu wakachukua hivi vitabu, wakachukua kitabu chake wakaongeza maneno. Ngoja nikusomee maneno yake anayosema. Anasema hivi: hili ndilo tamko pekee linalojulikana kutoka katika kalamu ya Ellen White linaloonyesha kuwa huenda alikuwa amepoteza imani yake katika mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mashaka yaliyoelezwa hapa hayakurudiwa kamwe katika kipindi cha miaka 26 ya maisha yake yaliyobaki. Unaona? Kwa hiyo yani akacomment akasema eti hakuna nukuu nyingine iliyofuata kama hii. Sasa ni uongo.
Ni uongo. Ni uongo.
Uongo kabisa. Ngoja nikunukuu, bali nukuu kitabu kingine. Yaani haya maneno unapingana na nabii na wewe ni mtu tu. Nabii amepokea ujumbe. Wewe ni mtu tu. Sasa eti afu unasikia ni ushauri.
Sasa ushauri wa nabii unapuuza? Eti Ushauri wa nabii unapuuza?
Ni hatari. Ni hatari. Kupuuza huo ni hatari.
Mwalimu wangu, ngoja nikusomee kitabu hiki hapa kinaitwa Word to a Little Flock, yaani maneno kwa kundi dogo, maneno ya Mungu kwa kundi dogo. Nitasoma ni WLF 12 paragraph 2. Nitasoma hapo sura ya 12 ukurasa wa 12 paragraph ya pili. Inasema hivi: You think that, unafikiri kwamba those who worship before the saint feet, wale wanaokuja kupiga magoti au kusujudu mbele ya watakatifu.
Ndio.
Revelation 3 paragraph wa Ufunuo 3:9. Ufunuo 3:9, ngoja nisome hii nayo niende nayo vizuri ili niweze kuelewesha watu wanielewe vizuri. 3:9 Ufunuo inasema hivi. Hili ni kwa kanisa la Philadelphia, linaambiwa hivi: tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Sasa hawa wanaosema kuwa ni Wayahudi wanaokuja kusujudu mbele ya miguu ya watakatifu ya hili kanisa la Philadelphia. Ellen White ananukuu hiki kitabu cha Ufunuo 3:19, anamwambia sasa mtu anawaandikia kundi dogo, anawaambia hivi, mnadhani kwamba, do you think that those who worship before the saint feet, wale wanaokuja kupiga magoti kusujudu mbele ya miguu ya watakatifu, will at last be saved, kwamba mwishoni wataokolewa? Here I must differ with you, yaani hapa lazima nikupinge, hapa nitakuwa tofauti na wewe. Kwa nini? For God show me that this class, Mungu amenionyesha kwamba hili kundi were professed Adventist, walikuwa wakijiita Waadventista wa Sabato, hili kundi na wanakuja kusujudu mbele ya miguu ya watakatifu na kumbe ni Waadventista. Anasema who had fallen away, na ni Waadventista walioanguka, and crucify to themselves the Son of God, na wao pia wanamsulubisha mwana wa Mungu, mwili wake, and put him to an open shame, na wanamweka katika sehemu ya aibu. To show, anasema in the hour of temptation, na katika saa ya kujaribiwa, which is yet to come, ambayo ipo karibu kuja. Sunday law inakuja. Anaisema to show out everyone true character, kuonyesha kila mmoja sifa za kweli au tabia ya kweli. They will know that, hawa watu watajua kwamba hawa walikuwa wanajiita Wasabato, Waadventista, watakuja kujua kwamba they are forever lost, yani wote wamepotea milele. Wamekuja kugundua kwamba, watakuja kugundua kwamba hawa jamaa wamepotea milele. Watakuja kujigundua kwamba wamefanya nini?
Wamepotea.
Wamepotea. Wow. And overwhelmed with anguish of spirit, na walianguka kwa uchungu mkubwa ndani ya roho zao. They will bow and at the saint feet, watakuja kusujudu miguuni mwa watakatifu. Kwa nini? Waliwatimua kanisani, hakuna wahubiri. Waliwatimua, waponya waliwatimua. Kama Israeli ya zamani ilitimua wale waliotakiwa waje waiokoe mji, ikatimua. Hata kitabu cha Marko kinatabiri hivyo 13:13 Marko, sikia hii 13:13, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Kama yani saa hii, yani mimi hata nikionekana tu kanisani naonekana kama mhalifu, yani impurities imeingia kama mhalifu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusabri hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo hivyo watafukuzwa hawa watu. Biblia inasema watawatenga na masinagogi. Saa yaja. Unaona? Watawatenga na nini?
Na masinagogi.
Watawatenga na masinagogi. Kwa nikusomee hiyo. Mathayo 13:49. 13:49. Sorry.
Ngoja nisome hapa. Nataka hili fungu, watawatenga na masinagogi. Ngoja niliangalie, ni Mathayo. Ngoja nisome Yohana. Some Yohana 16:2. Anasema maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Haina shida. Maana Yesu alijua. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapozani kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Unajua sahi hata hamjui na wenyewe hata hamjui sahi. Nawaambia ukweli, hamjui Baba wala Yesu hujui. Wanasema Yesu ndo Baba, Baba ndo Yesu, Yesu ndo Roho. Hamjui. Ndio maana mtawatenga watakatifu wa Mungu na mtawaua. Na ninawaambia ukweli, mtawaua.
Mwalimu.
Na mahakamani mtawapeleka.
Mwalimu.
Kwa sababu ya uongo ambao mmeuweka kwenye makanuni na katika masheria yenu ya kila siku. Mtawatenga hao watu, mtawaua. Na Elia kiukweli, Elia wa siku za mwisho hawezi kupatikana kanisani. Mtamtimua tu. Wanashangaa watu wanaabudia nyumbani, majumbani kwao. Si mwatimua, hawakubaliki kanisani, wametimuliwa. Sasa nani ataokoa mwingine? Maana kila anayejua ukweli akitaka kuwahubiri mbio. Kila anayejua ukweli akitaka kuwahubiri mbio. Sasa mtaokolewa na nani nyie? Ndivyo walivyofanyiwa manabii, na kilio cha manabii kililia Yerusalemu miaka mingi mpaka Yesu anaenda kurudi, na hakuna aliyejua ujio wa Yesu hata mmoja, na dini ulikuwa nayo. Endelea kupuuza. Mimi niwaombe na niwashauri, ujumbe wowote unaohubiriwa saa hii, maadamu ni ujumbe wa malaika watatu, acha kubishana nao. By the way, hakuna mhubiri anayehubiri kwa kutaka yeye. Hata mimi hapa nimehubiri saa hii, najua somo utalipata na utaanza kukunja sura. Mimi naomba sura usikunje. Usikunje. Mimi niko tayari kukusaidia chochote cha kimwili, na ukitaka kiimani tutajifunza, lakini uniite tujadiliane, sio uninyime ruhusa ya kuongea. Hapana, tujadiliane kama kweli na ukweli, tutajadiliana. Niiteni, mimi sijakataa, ila tujadiliane andiko kwa andiko, sio akili kwa akili. Na mashindano ya maneno Biblia imekataza. Kwa mimi wapendwa, ni wasihi, kubalieni nuru ya kweli. Hizi roho ya unabii na Biblia sijaandika mimi, wala tujaandika sisi. Sisi kazi yetu ni kuhubiri kama tulivyoambiwa kwenye Yeremia 26:2. Yeremia 26:2 ametuambia hivi. Anaweza kaja mtu kaanza kusema oh sijui na nini na nini. Yeremia 26:2 nasema Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana. Takuja. Tunakuja huko huko. Tutasimama kwenye uwanja wa nyumba ya Bwana. Useme na miji ya Yuda, sawa, na wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana, sio ya kwako, ni ya Mungu. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia, usizuie hata neno moja. Yaani Biblia ikielekeza kwa wachungaji tunaenda naye ikielekeza kwa waumini tunaenda naye, ikiwahusu Waislamu tunafuata popote pale, maadamu ni dhambi tutaifuata popote na tutaisema, na sikukatazi.
huko huko,
Na wewe sema dhambi, kama kuna dhambi ya kwangu sema, ili nirekebishe, Mungu aniokoe. Maana usipoambiwa dhambi yako utarekebisha lini? Shetani hata kuja kukwambia makosa yako. Anayekwambia makosa yako ni Mungu. 34 Ezekieli. Mwalimu wangu.
Naam.
34 Ezekieli. Nawaambia hawa ndugu zangu viongozi.
Na lazima tuwaeleze.
Neno la Bwana likanijia kusema 34:1 Ezekieli. Mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Wachungaji wa Israeli sikieni. Toa unabii uambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi. Ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, Lakini hamuwalishi kondoo. Anayetaka kufundisha mnamchinja, mnamfukuza mbali. Anasema wagonjwa hamkuwatia nguvu, wagonjwa wa kiroho, wala hamkuwaponya wenye maradhi, hamna, wala hamkufunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea. Sasa umemfukuza hivyo, unaweza ukamfukuza mtu afu ukaenda kumtafuta wewe?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Yaani wewe nitakufukuza kanisani. Fukuze wewe ni nani? Sehemu utanifukuza hapo kwenye nyumba ya ibada unapoenda wewe.
Basi.
Ila sio kanisani. Kanisani huwezi nifuta maisha yako yote. Huwezi kunifuta kanisani. Yaani mwenye uwezo wa kufuta jina langu kanisani, mwachie Yesu na Mungu, full stop.
Na
hapo tu. Lakini wewe yaani hapo utanichukia bure, na tunayaongea haya hatuna ugomvi. Mungu akubariki sana na uendelee kufuatilia tena masomo mengine mbalimbali yatakayokuja. Basi mtumishi, karibu waage watu wa Mungu ili tuweze kufunga, na tuwaombe na kuwaonya na kuwasihi kwa huruma ya Mungu. Tiini ujumbe uliopo leo, ujumbe wa kweli. Karibu.
Kwa kweli mimi nashukuru sana mtumishi. Nadhani kwa kweli ujumbe ndio huu kwa wakati wa leo. Wanatakiwa watu wote kusikiliza na kuweza kufanyia kazi, na waache kujenga chuki. Unapojenga chuki kwa watu wa Mungu ni sawasawa unajenga chuki kwa Yesu Kristo na unajenga chuki kwa Mungu mwenyewe. Maana Yesu amesema kwamba watapozani wanawauzi, watakapowauzi nyinyi, msidhani kwamba wanawauzi nyinyi, bali wananiuzi mimi, na bali wananiuzi mimi wanamuuzi Mungu. Kwa ndugu zangu wapendwa, unapomchukia mtu anayetoa kweli ya Mungu, usidhani unamchukia nani, unakuwa unamchukia Mungu moja kwa moja, na unajikuta unafanya vita na Mungu moja kwa moja. Mimi ni wasihi wasifanye vita na Mungu, maana Mungu anayo vita kuu. Mungu ana uwezo mkuu kuliko wao. Anaweza kufanya jambo lolote lile kwa muda wote anaotaka yeye. Halafu pia la pili, ninapenda kuhamasisha wajiepushe, wasiwe kile kizazi ambacho Yesu alichosema, enyi kizazi cha nyoka. Maana inaonekana ukiangalia takwimu na ukifuatilia utaona kwamba toka zamani watu waliokuwa viongozi wa kanisa walikuwa wanachuki na watu wanaozungumza kweli, mpaka ujio wa Yesu Kristo wanamchukua na kumtoa hekaluni na kutaka kwenda kumtupia maporomokoni. Na ndio mpaka leo sasa watu wa Mungu wanazidi kufukuzwa makanisani, wanasema wanafutwa ushirika. Najua hao wamejiwekea kani, yani ka mfumo fulani ili wapate kukubana, wanakuwekea ka ushirika.
Ushirika wa kwao.
Wanajua kale wakikubaliana ka ushirika, wanajua tayari hautaweza kuongea tena kupitia ka ushirika kao. Au ni ka ushirika ka kwako, lakini ndugu yangu mimi ushirika wangu uko mbinguni tu. Wewe futa ushirika wako, jina lako futa, lakini hauliko mbinguni. Hata Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, furahini kwa sababu jina lenu limeandikwa wapi? Sasa hebu panda mbinguni kwa jambo kufuta kama wewe mtumishi wa Mungu kweli kweli. Mimi nakupa pole tu mtumishi wa Mungu, wewe uliokuwa unawakasirikia watu wa Mungu, nikuombee kwamba Mungu akusaidie. Ondoa hasira. Hasira inakaa mwa mtu mpumbavu, na wewe usije ukawa mpumbavu. Jitahidi utafuta watu wa Mungu, unapowasikia fundishana nao kwa utaratibu, kwa kufuata kitabu baada ya kitabu, na kuhakikisha kwamba kitabu ni kweli kimezungumza. Kubaliana na kweli, na Mungu ndivyo anavyozidi kukubariki. Naomba mimi niishie hapo mtumishi.
Asante. Basi tunaweza tukaomba ili kuhitimisha. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza kujifunza neno lako juu ya matengenezo ya afya katika nyakati hizi.
Amina.
Kwa sababu kuna magonjwa mengi, mafua ya nguruwe, mafua ya ndege, mafua ya wanyama, lakini hakuna mafua ya mboga za majani. Wewe umeendelea kutufunulia kweli hizi ili tuweze kuziishi.
Ndiyo.
Baba, tunaomba ukazidi kuwa pamoja na sisi.
Amina.
Na hata wale wasikilizaji, weka roho ya nyama katika mioyo yao ili wakakubaliane na kweli.
Amina.
Hatusemi haya kama kuchukiana na wao, tunazungumza ili kuelimishana. Hivyo tunaomba ukazidi kuwa pamoja na kila mmoja. Wabariki wao pia, wasaidie kutii kweli, ili Baba tukaitangaze wote kwa pamoja.
Amina.
Ukazidi kuwa pamoja nao, ukazidi kuwa pamoja nasi, ututumie sawasawa na mapenzi yako.
Amina.
Tunapoendelea kujiandaa na masomo mengine, mimi Mtumishi wako Christopher pamoja na yeyote anayesikiliza Tubuni na Kuiamini Injili TV, wote tunaomba ukatubariki, maana tumeomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina.
Amina.
Barikiwe mtumishi.
Barikiwa sana yani mtumishi. Barikiwe.
Onward, Christian soldiers, marching as